Mfanyabiashara maarufu kutokea nchini Uganda, lakini mzazi mwenza wa watoto wawili, mmoja kati ya masuperstar lakini pia icon ya nchini Tanzania ambaye anatokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, ameweza kuweka wazi kupitia Instagram akaunti yake kukerwa zaidi na maneno ambayo yanaendelea mtandaoni yakimuhusisha yeye pamoja na watu wake wa karibu, watu wakiwa wamekosa kazi wa Tanzania. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media, mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado, lakini siko peke yangu kuanzia mwanzo wa hii story, niko na Sarafin Jerry, tunakufikishia hapa kwenye E-Trend. Nguvu ya kutosha nitoa kwao Tecno Mobile TZ, lakini pia Lifeline Technology pamoja na Victor Electronics. Eh bwana, Zari kama amekerwa hivi eh?
Na ukimwona anavyoongea utamuona ni mtu ambaye amechoshwa na tabia ambazo zimekuwa zikiendelea, kwa sababu sio kwamba ni mara ya kwanza amekutana na tabia za Watanzania kufanya hivyo, kumuongelea na nini. Anaonekana kama ni mtu ambaye amekerwa sana siku ya leo,
Oh yeah? Na kitu alichokuwa anakiongea zaidi ni kwamba Watanzania wamekosa kazi, wanafuatilia mambo ya watu kuliko mambo yao, yani ya watu yanakuwa yanawahusu zaidi kuliko mambo yao.
na anahisi kama bando ni cheap sana Tanzania, ndio maana Watanzania wanapata access ya bando kuliko hata uhakika wao wa kula.
Sasa ya akaweka wazi hata kwao kule Uganda ni kwamba bando mtu inabidi ulipie tax, yani ulipie ushuru kwenye kile ambacho wewe umejiunga, na ndiyo maana watu wa Uganda sio wafuatiliaji sana wa mambo ya watu mitandaoni, kwa sababu mabando yao ya vitu ni expensive, lakini sisi huku bwana, ukishakuwa tu na kibuku chako tu unaperuzi mpaka kucha.
Vitu ni expensive. Siku tatu.
Ya, kwa hivyo yeye Zari anaona kama watu wa Tanzania wanakosa kazi kwenye kufuatilia mambo yake, lakini pia kitu kingine aliongelea kuhusiana na ugomvi wake na Juma Lokole. Unajua Juma Lokole naye amekuwa ni mtu wa kuongea ongea sana eh?
Juma hana tabu. Yaani wewe kama una jambo lako mpe Juma, anajua umbea wake anaupikaje, anaupeleka mjini. Instagram inamfahamu Juma Lokole ni nani. Afu Juma anang'ataga na kupuliza, kwa hiyo hana tabu.
Oh yeah?
Ehe, alivong'ata kwa Zari, alivyokuwa anakuja Tanzania alipuliza. Kwa hiyo mambo yakatulia kidogo, unajua zile. So Zari alikuwa live. Kwa hivyo nafikiri watu walimuuliza kuhusiana na Juma. Akasema kabisa kwamba mimi nimeumbwa tofauti sana. Yaani mimi unaweza ukanikosea lakini nikafanya tu mambo yawe nomo. Muone Juma, mimi nilivyokuja Tanzania alinywea kwanza, alishangaa, hey, huyu mama anaenda kufanya nini hapa? Lakini kila kitu kilikuwa vizuri kwa sababu tunasambaza upendo.
Oh yeah, na alikuwa ujue ameongea mengi Zari, akasema kama angekuwa na roho ya kukunja Juma asingekuwepo hata pale Wasafi FM sasa hivi. Angeshamwambia bosi, huyu mtu bwana mimi simtaki hapa.
Asa bosi ambaye ni Diamond, ai? Ehe.
Kwamba huyu mtu mimi simtaki hapa kwa sababu ana maneno maneno. Lakini pia Juma akaja kuposti video ikimuonyesha Zari yuko ndio kipindi kile amerudi amekuja hapa Tanzania. Wakaenda kutembelea pale ofisini kwa Diamond Platnumz ambapo ni Wasafi Media, wakawa wameenda kwenye ziara yao ya kwenda kuangalia pale mali za mzee na nini, si unajua eh? Kwa hivyo Juma akaposti iko kipande cha video akawa anasema, akaandika ujumbe pale chini unaosomeka, da, nisije kukosa kazi mie kisa kuendekeza umbea, ngoja nikae kimya nifunge bakuli langu, mi nakupenda sana Zari wangu. Ndicho ambacho alikuwa amekiandika Juma Lokole kufuatia kitu ambacho Zari alikuwa amekiongea juu yake, kwa sababu Juma amekuwa akiongeongea sana maneno. Sasa kama hujapata nafasi ya kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari na ukakutana na hii live, kwa sababu sasa hivi haipo tena kwake, unaweza ukasikiliza hapa kwenye hicho ambacho alikuwa anakiongea.
Sasa nilikuwa nataka tuelewane. It's January, you need rent money, you need school fees. Some of you don't even know what you're going to eat today. But you were so quick first thing in the morning to get in the, you know, what? Is it the free cheap bundles in Tanzania? Is it the free cheap bundles that makes you all so jobless that the only thing you have is to get onto social media and abuse and attack and bully people? You can't break me. Watu wamekuja, mimi sasa hivi naingia almost how many years? Almost 17 years in the show business. 17 years. Nimeona watu wanakuja, wanaenda, wanakuja. Mimi sio mcheza wa movie. I don't sing. I don't even know why I'm still here. You know why I'm still here? It's because God is still keeping me here. So you all can't break me until God says, Zari, it's time to shut the curtains.
I'm good with that. Binadamu, you can't. Munanisema mimi hapa mkiniona, I'm living a better life than all of you who just wake up to bully me kwenye your keyboard warriors. Nyinyi ni ma keyboard warriors. This is the only thing. Lakini tukisema kimaisha, tusimame kwenye line. Wengine hamwezi hata kufanya house girl kwangu, house girl sijui udada kwangu. You can't. It's January. Tungekuwa tunaangalia tunajijenga vipi, maisha iendelee. Huna fees, huna kodi, huna chakula ya usiku, kazi kuingia. It's the cheap bundles that you have in Tanzania. It's the cheap bundles that you have in Tanzania that puts you behind the keyboard to think you can fight battles and bully people on keyboards. You are keyboard warriors. In real life, when you meet people like that, they can't even face you. But you guys are so good here. Kwa vitu vingine hamuwezi. Kimaisha hamuwezi. Maendeleo hamna. Lakini mpewe tu hizo bando za Tanzania hizo. They are so cheap. Sisi Uganda mpaka bando zina tax. Usipolipa tax, if you don't pay tax, internet tax in Uganda, you cannot access internet. Even if you have bundles on your phone, unaweza kuwa na bundles, lakini kama hujalipa nini tax, you cannot access internet. Ndio naona Waganda hawafuatilii sana, kila kitu kimekuwa expensive. Nyinyi mtu akiamka tu asubuhi, ha, Zari siku ile alikohoa, yani vile makamasi yalitoka hivi, mbona kitu kawaida? Kwani Zari sio binadamu? I'm a human being. Lazima nitakohoa na vitu vitatokea. Mswahili asikuone unakohoa kitu kinatoka.
Hicho ndicho alichokuwa anakiongea Zari, eh?
Zari na Juma bana wanajuana, wanapatana, wanakosana, lakini sidhani kama hii ameongea kwa ubaya. Nafikiri ni mtu tu alimuuliza, kwa hivyo akasema mimi kuonyesha love kwa Juma it's okay, kwa sababu na matusi yote aliokuwa ananitukana. Unakumbuka kipindi ambacho Zari aliachana na Diamond, watu kila walikuwa wakimpokea mwanamke mpya wa Diamond lazima wamponde wa zamani. Kwa hivyo hicho ndo kilichomkuta Zari.
Yeah.
Juma alikuwa anamponda na nini, lakini baadaye alikuja kuweka mambo sawa. Kwa hivyo Zari anachodai ni kwamba hata umkosee yeye anasambaza upendo kwa sababu tumeagizwa hivyo.
Ya, kikubwa zaidi amewaambia Watanzania hapo kwamba waendelee kufuatilia mambo yao kwa sababu yeye ni mtu ambaye tayari financially enough, though alikaa ndani kwa muda mrefu, lakini mambo yake yanaenda.
Tumefungua tarehe 5, you understand? Tumefungua tarehe, alafu hamna hata hadhi ya kuwa dada wangu. You understand?
Yeah, yani ni kwamba hakuna watu ambao wanamfuatilia, hakuna hata mmoja mwenye hadhi ya kuwa hata mfanyakazi wake wa ndani.
Tufanye kazi jamani. Lakini for real, Amirado, mtu ambaye yuko busy na shughuli zake na nini atapata time ya kuanza kumsema mtu mwingine kufanya umbea umbea?
Lakini pia mi naona kama Zari alipanic sana, eh? Unajua, kwa sababu mambo ya mitandaoni ndivyo yalivyo. Kama hutaki kujihusisha nayo, kwa sababu kama kila mtu anakuaga na feelings zake, unajua kuna mtu mwingine anaingia mtandaoni ili yani ku express tu mwenyewe tu ajisikie fresh basi, yani labda alikuwa na kazi zake na nini, kwa hiyo kaja ku refresh tu kwenye mitandao ya kijamii.
Usijihusishe na mitandao. Kubulu watu.
Kwa hivyo
Kwa hiyo unamwambiaje Zari?
sasa kama ni mtu ambaye anafanya mambo yake, aendelee kufanya mambo yake, asijihusishe sana na mitandao ya kijamii. Tunaona watu wengi sasa kama unajibu comment za watu unafanyaje?
No, you can't bull her.
Lazima vitu kama hivi vikukute.
Unayapenda.
Ya, unaonekana kabisa una entertain wewe mwenyewe.
Kwa ana entertain. Okay, Zari Amirado anasema relax, haya mambo hayataki shida. Yaani maisha hayataki makasiriko, kwa hiyo usikasirike bana.
Yeah, of course hiyo hapo ndio story inayomuhusu mrembo na mfanyabiashara ambaye anatokea nchini Uganda, though sasa hivi makazi yake sana tunafahamu ni kwamba kule South Africa ndipo ambapo anaishi, lakini pia ni mzazi mwenzake na CEO wa lebo ya Wasafi, lakini pia Wasafi Media, yeye mkurugenzi Diamond Platnumz ni mzazi mwenzake, wakiwa wamezaa watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Nadhani hilo utakuwa unalifahamu. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media tena na tena, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Rick Media. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado, kwa niaba ya Sarafin Jerry, bye bye.